Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kwa majina naitwa Oswald Hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Kwa majina naitwa Oswald Kajole Kiwele. Nimetokea Iringa Mgololo.
Mgololo, lakini kwa sasa upo Kibena.
Ndio. Ndio.
Amina. Oswald, kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyokutendea, kwamba ulisumbuliwa na roho ya kupoza upande mmoja,
Amina. Ndio. Ndio.
ukuhangaika kokote zaidi ya kufika kwenye hii madhabahu.
Na ndio.
Oswald Kiwelo, kabla ya kufika kwenye hii madhabahu, hii roho ya kupoza ilikuwa kuwaje?
Nilikuwa nacheza mpira. Nikaanguka ghafla tu, kuinuka nikawa nashindwa, nikawa nimepooza upande mmoja.
Tulia kwanza Oswald.
Ndio.
Kwa hiyo Oswald ulienda kucheza mpira, lakini ukiwa unacheza mpira, je, ulikuwa na hiyo roho ya kupoza au ilianza ukiwa kwenye mpira?
Ndio. Nilipokuwa namaliza form 4, kuna siku moja nilikuwa nashindwa kuongea. Na nikaona upande mmoja nikawa naishiwa nguvu. Ila sasa sikupooza, ilianza tu, yani niliishiwa nguvu kwa muda mfupi hadi ikarudi tena. Sasa ndo nilipokuja nikiwa shuleni nikawa nacheza mpira, ndo nilipoamka ndo nikapooza moja kwa moja.
Kwa ulikuja huku Njombe ukiwa unasoma wapi hapo?
Ndio. Ndio. Hapo VETA hapo Mpeti hapo.
Mpechi hapo pana chuo cha VETA kiko hapo.
Ndio.
Kwa ukiwa hapo shuleni, mkiwa kwenye michezo unacheza mpira ndio ukadondoka.
Ndio. Ndio.
Ikawaje baada ya hapo?
Nilipodondoka kwanza nikapoteza fahamu, nikawa sijielewi. Baada ya muda mfupi ndo nikaja kushtukia nipo hospitali.
Kwa ukachukuliwa ukapelekwa hospitali.
Ndio.
Kule hospitali ukastuka huko pale.
Ndio.
Kikaendelea nini baada ya hapo huko hospitali?
Wakasema nilipofika hapo hospitali ya Kibena wakasema haiwezekani. Ikabidi niende Ikonda.
Kwa pale Kibena wakasema kwa hali ulionayo yani haiwezekani.
Haiwezekani.
Yani maana yake ulikuwa unyanyuki, ulikuwa utembei, ikawa yani hamna kitu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ukabebwa kupelekwa Kibena.
Ndio, nikapelekwa Kibena, nimekaa pale Kibena, nimelazwa wiki mbili.
Pale Kibena ulikaa wiki mbili.
Lakini kukawa hakuna matokeo yoyote.
Kwa ikawa bado huwezi kunyanyuka wala kufanya nini.
Ndio.
Ukapelekwa Ikonda.
Nikapelekwa Ikonda.
Ikawaje huko Ikonda Oswald?
Ikonda nimelazwa wiki moja.
Ukakaa wiki moja Ikonda.
Ndio bado ikawa hakuna matokeo hivyo. Ikabidi wakasema huyu inabidi uende naye tu nyumbani.
Kwa kule madaktari katika vipimo na kukuhudumia ikashindikana.
Ndio.
Wakatoa ushauri kwamba urudishwe nyumbani.
Ndio.
Ukarudishwa nyumbani.
Ndio nikaja Kibena hapo. Kwa sababu hapo bado nilikuwa bado sijielewi, yani akili ilikuwa bado haijarudi vizuri.
Kote huo mwenendo wa Kibena mpaka Ikonda bado akili ikawa haijarudi vizuri.
Ndio.
Ukarudishwa nyumbani.
Nikarudishwa nyumbani, nikaja nikafikia Kibena hapo kwa kaka.
Ukafikia Kibena kwa kakako ukiwa bado hujitambui vizuri.
Ndio. Ndio.
Ikikaendelea nini?
Baada ya hapo baba na kaka wakaongea kusema inabidi wanilete kwenye maombi hapo. Ndio nikaja hapa.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza ndio ukafika kwenye maombi hapa ukiwa hujitambui wala ufanyi nini.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuombewa kikatokea nini?
Baada ya kuombea ilikuwa mwezi wa pili.
Ilikuwa mwezi gani kwanza? Ilikuwa mwezi wa pili ndipo ulipoletwa kwenye hii madhabahu ya Homina ukiwa hujitambui, utembei wala nini.
Ndio. Ndio.
Baada ya kuombewa kikaenda kukatokea nini?
Nilipotoka hapo kwanza nilipoenda nyumbani. Baada ya hapo nililala siku moja Kibena hapa, siku ya pili nikaenda nyumbani Iringa. Kule nimekaa baada ya siku ngapi nikaona tayari nikaona mguu umeanza kupata nguvu kidogo, nikaanza nikajikuta kwanza nikawa najitambua tayari, nikaanza kutembea.
Ukaanza kutembea.
Ndio.
Haleluya. Haleluya. Baada ya kutoka kwenye hii madhabahu kuombewa, akiwa alikuwa hajiwezi, lakini baada ya kurudi nyumbani alipopata maombi akaanza kujitambua, miguu na mwili kaanza kupata nguvu. Kikaendelea nini Oswald?
Baada ya hapo nimekaa kaa, wakaanza wakasema inabidi kupeleka kwa mganga. Nimeenda kwa mganga wa kwanza, yaani mtu unakula chale mpaka nyingine zinaanza kumpa sababu sasa. Yaani una mwili mzima yani hapa chale tu. Hapo hamna matokeo. Unakunywa dawa zingine nakwambia dawa kali, unashindwa hata kujaribu, unavumilia kusema kwa sababu upo kwa mtu, lakini ningekuwa ni mtu mkubwa najielewa kabisa. Ningekuwa. Sema sasa nimekunywa dawa, nimeenda kwa mganga wa kwanza hamna matokeo, nimeenda kwa mganga wa pili, nimeenda kwa mganga wa tatu.
Kwa wakawa wamesahau kabisa uponyaji ulioupata kwenye hii madhabahu kwa Mungu.
Ndio.
Wakaona haufai huo uponyaji.
Ndio.
Wakaamua kukupeleka kwa mganga. Nani aliyeshauri upelekwe kwa mganga?
Aliyeshauri nipeleke kwa mganga alikuwa mjomba kwa sababu naye ni mtumishi wa mganga.
Mnaona connection hiyo? Yaani wamepiga wenyewe. Sasa wanavyoona hii dunia hii. Mtu alikuwa hajiwezi, ameenda kwenye hospitali mbalimbali karudishwa, kafika kwenye maombi kaombewa, anajiweza kila kitu, watu wanaona mpaka nikatibie hao waganga hizi. Kwa hiyo ilikuwa kuwaje baada ya kutoka kwa waganga sasa?
Sasa kwa mganga huyu wanne nikagoma, nikasema kwa mganga sasa siendi. Niligoma nikasema mimi bora niende kwenye maombi. Wakasema kama unataka basi tutakupa nauli uende.
Wao hawatakuwa pamoja na wewe.
Tutakuwa pamoja, lakini ila sasa wale walikuwa wanagoma goma, mjomba akawa anasema huko asiende. Abaki tu huko, ataendelea kupona taratibu huko. Ila mimi nikagoma, nikasema mimi huko siendi tena. Ndio nikaja huku tena.
Pole sana. Ndio ukafika hapa mwezi gani?
Nimefika hapa ilikuwa mwezi wa 9.
Huu wa 9.
Wa 9 hii ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe ngapi?
Acha. Kwa baada ya kufika ndio umefika, unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea.
Ndio, Mungu wa mali, kweli Mungu wa mali hapa alo anaweza hizi.
Kwa hiyo Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umeamini Mungu wa mara hapa ameweza kuliko hao waganga ambao familia na koo walikuwa wanang'ang'ania upelekwe huko, kwa sababu mjomba yeye ni mpambe wa mganga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kuthamini kabisa uponyaji na kufunguliwa kwako ambao ulikuja kwa Mungu kwenye hii madhabahu ya Homina.
Kwanza ndio.
Unawaambia nini walioko mbele yako kwa sasa?
Bwana, mimi nasema watu waumini tulioko hapa tuweze kumwamini Mungu wa mali hapa anaweza kwa kweli.
Haleluya. Haleluya.
Hosana. Nami natawala na kumiliki.
Amina.
Kwa majina naitwa Helena Ezekiel, ni mzaliwa wa Kigoma, ila kwa sasa naishi mkoa wa Njombe, kitongoji cha Kambarage ambayo ni Nzengelindete.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyoyatenda kwako, kwamba ulisumbuliwa na maumivu chini ya kitovu, kwamba baada tu ya kumaliza hedhi, kwamba mara nyingi ili tatizo lilikuwa linatokea. Mahangaiko ya hili tatizo ni zaidi ya miaka 3. Ulitumia dawa mbalimbali. Helena, hebu tuambie kwenye hii changamoto, mahangaiko na shida hizi zilikuwa kuwaje kwako?
Mahangaiko yalikuwa ni makubwa kwa sababu nilikuwa nafikiria sana. Nikaenda duka la dawa la kwanza, wakanipa dawa nikatumia wiki nzima, sikupata uponyaji. Nikakaa, lakini maumivu yakaendelea kuwa makali. Nikaenda duka la pili, nikachoma sindano 6 na dawa nikapewa, sikupata uponyaji. Baada ya hapo nikawa nimeacha. Ndipo nikashauriwa na jirani yangu.
Tulia kwanza. Kwenye makanisa mengine hujawahi kwenda?
Hapana.
Hujawahi kwenda.
Hapana.
Wewe hujawahi kujiombea?
Nilikuwa najiombea.
Helena, uliniambia wewe ni mama mchungaji, sio wewe?
Ndio mimi.
Sasa ulikuwa hujajiombea kwenye kanisa lako Helena?
Nilikuwa nafunga na kuomba ndio. Nilikuwa naomba ndio.
Anatakiwa useme kanisa ambayo umekwenda ni ile kanisa unaolichunga. Unajua Mungu anapotaka kufanya vitu, Yaani manake kila ambacho umebeba, mlichobeba na mchungaji ambaye ni baba, yaani kitaenda kubadilishwa kwa sababu kilishikwa kwa kupitia hiyo mambo yako ambayo ulikuwa unauma wewe. Kwa usipomdhalilisha shetani kwenye kazi yako bado utakuwa umemkumbatia. Rudia tena Elena, anenena sinyi, mdhalilishe shetani aliyopo kwenye madhabahu yako. Kwani mama mchungaji
Ndio tulikuwa tunaomba.
Kikatokea nini sasa katika maombi? Kwa kwaje mama?
Lakini moyo wangu ulikuwa na mashaka, ndio maana hata kwa si bado maumivu yakawa yanaendelea.
Moyo ulikuwa na mashaka kwa nini Elena?
Kila nikiomba maumivu yalikuwa bado yanaendelea.
Ilikuwa inaendelea.
Ndio.
Mungu alikuwa anakuonyesha nini Elena?
Kila nikiomba kwa kweli nisema moyo wangu bado ulikuwa na mashaka.
Moyo ulikuwa na mashaka.
Ndio.
Ukimwambia mchungaji ambaye ni baba ilikuwaje?
Alikuwa ananiambia niendelee kuomba, nisiwe na mashaka na niondoe hofu.
Alikuwa anakuondoa hofu. Na yeye akikuombea kilikuwa kinatokea nini?
Alikuwa akiniombea maumivu yalikuwa yanapungua kidogo, lakini baada hapo mimi moyo wangu ulikuwa unajaa na mashaka, maumivu yanaendelea.
Kwa shida iliyokuwepo kwenye hiyo madhabahu ya kwenu ni moyo wako kubeba mashaka.
Ndio.
Kwa nini Elena moyo wako ulibeba mashaka kwa wakati wote?
Yaani nilikuwa naona kama uponyaji kwangu kama haupo.
Samani mtumishi, tunataka tumdhalilishe shetani. Manake hiyo madhabahu, wewe si ni mama mchungaji?
Ndio.
Na ulikuwa unasimama mkiwaambia nini walioko kwenye ile madhabahu? Kwamba Mungu hapa anaponya, msiwe na mashaka.
Ndio.
Halafu wewe
Moyo wangu, lakini mimi kwa upande wangu nilikuwa na mashaka.
sasa uone kwamba Elena ulikuwa unafifisha madhabahu ya kwenu. Simeona hapa mimi leo naomba connection ya watu imani.
Ndio.
Kwamba watu wasipoonyesha ushirikiano wa imani ambao tunatakiwa kuwaombea, manake tatizo halitaondoka.
Ndio.
Sasa kama mimi mwenyewe nimesimama hapa leo waombea watu na kuwa na mashaka, au watu watapona?
Hawezi kupona.
Kwa tunajifunza kitu watu wa Mungu. Mmenielewa? Kwa zaidi ya miaka mitatu Elena amehangaika na hili tatizo chini ya kitovu, hasa akiwa kwenye siku zake, lakini amehangaika kila mahala, hospitali mbalimbali ikashindikanika. Hebu tuambie ulifika fikaje sasa kwenye hii madhabahu Elena?
Nilishauriwa na jirani yangu.
Ulishauriwa na jirani?
Ndio.
Ulivyomsimulia changamoto yako, ndo akakwambia hili tatizo kwa kwenda kutua huu mzigo ni Homina.
Ndio. Ndio.
Maamuzi yao uliyachukua kwa muda gani?
Niliyapokea, akaniambia nijiandae Alhamisi, nikajiandaa. Siku hiyo nikaa ninaumwa kichwa, niliumwa sikuweza kufika hapa.
Siku hiyo.
Ndio.
Baada tu ya kufanya maandalio kwamba utakuja hapa, kichwa kikaanza kuuma.
Ndio.
Ikashindikanika kufika.
Ndio.
Hivi ukuwa na shaka kwamba wewe ni mama mchungaji na mna madhabahu yenu, afu utaenda kwenye madhabahu nyingine kuombewa, hukuwa na mashaka ni? Ulipokea pokeaje baada ya kuambiwa kwamba inabidi uje Homina katika hiyo?
Nilipokea, lakini mama mwingine akasema mwenzangu hataweza kuniruhusu.
Kwamba ukaa na mashaka kidogo sasa.
Ndio.
Kwamba mwenzio ambaye ndio baba mchungaji kwamba hawezi akakuruhusu.
Ndio.
Lakini ulipomwambia
Kwa hapo sikuweza kumwambia, nilikaa kimya.
ulikaa kimya.
Ndio.
Kwa ukachukua hatua peke yako.
Nilikaa ndani ya miezi miwili nikaa sijafika hapo. Mwezi wa tatu tena kaniambia jiandae twende leo.
Huyo rafiki yako leo yuko wapi jirani yako huyo?
Jirani yangu. Yupo.
Sasa mbona hajaja mbele? Wewe jirani anaitwa nani?
Namfahamu yule pale amesimama.
Betha. Njoo mwanangu, yani wewe bwana. Eti mwanangu, wewe ni jirani ambao umefanya uinjilisti. Njoo bwana. Sasa wewe kumbe ni huyu.
Kwa hiyo alipokuambia ikawaje?
Nikaa nimejiandaa Alhamisi nyingine, nikawa nimeoga asubuhi, nikavaa. Lakini nilipofika njiani nikasema hapana, ngoja niende kazini. Nikarudi nyumbani, nikavua nguo, nikavaa nguo za kazi. Nikaenda kwa Bwana, mimi leo siji tena.
Ai, roho ikaa haitaki.
Ndiyo. Akaniambia naomba leo twende, usiache kufika.
Akaa na kuomba.
Ndiyo.
Unayeumwa ni wewe, lakini unaombwa.
Ndiyo.
Wewe ulifikiri kulikuwa na faida gani kwake mwenyewe anayekuomba wewe?
Nadhani ndani ya moyo wake alikuwa anaumia.
Ana upendo yani.
Ndiyo.
Ana upendo.
Ndiyo.
Kikaendelea nini?
Nikarudi nyumbani kujiandaa, ndio nikawa nimefika mahali hapa.
Ndio kafika mahali hapa.
Ndiyo.
Baada ya kufika kimetokea nini?
Nikafanyiwa maombi, lile tatizo tena halipo mpaka sasa.
Haleluya. Haleluya. Baada ya kugundua kwamba tatizo halipo, je, mzazi mwenzio ambaye ni mchungaji ulimwambia uponyaji wako?
Ndiyo, nilimwambia.
Akapokeaje? Sasa ndio tujue hapo.
Aliniuliza kwanza, mbona ulienda bila kuniambia? Nikamwambia nisamehe, kweli sikuweza kukwambia kutokana na maumivu jinsi ninavyopata. Akasema mbona sasa nilikuwa nakwambia jitahidi kufunga na kuomba uwe na imani. Imekuwaje mpaka unaenda huko? Nikasema kwa kweli moyo wangu mimi umekubali kwenda huko na ninaamini ya kwamba nitafunguliwa. Akasema sawa.
Kwa baada ya kupokea uponyaji umerejesha matokeo ya kwako kwa mume wako ambaye ni mchungaji.
Ndiyo.
Imekuwaje? Amelipokeaje? Ndio tunataka kuona sasa.
Amelipokea vizuri.
Amelipokea vizuri.
Ndiyo.
Anaendelea kukataza kuja hapa au ameruhusu?
Ameniruhusu niendelee kuabudu hapa.
Haleluya. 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 Anayeweza na anayefanya hayo kuzuia kwenye familia za kichungaji au kwenye makanisa sio wao, ni yule adui. Kwa nini nasema ni yule adui? Yule adui akishika familia, la kwanza naomba niwaambie kitu kimoja watu wa Mungu. Mama au mama mchungaji au mama mtume ana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu ambayo mmetumwa nayo. Nikisema mama watu hamtaelewa. Mwanamke ana nafasi kubwa sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa shetani na adui wa madhabahu yao yaliyo kichungaji ilishikwa kwa kupitia huyo adui. Kwa aliyekuwa anasababisha na anayeweza kusababisha na anayeendelea kusababisha makanisa mengi kuzuia watu wasije hapa, sio ni wao wale, hapana. Ni yule adui wa ile madhabahu. Kwa hiyo haya hapa ni utukufu kwa Mungu. Mtu wa Mungu amepokea uponyaji, amefunguliwa. Kufunguliwa kwake huyu, mimi naamini hadi madhabahu ya kichungaji ya mme wake kwa sasa, kama kweli wameamua kukaa na Mungu, iko wazi kuanzia sasa. Haleluya, haleluya. Narudia tena, nyie mjiulize, nakwaje mama mchungaji anasema nina mashaka? Mama mchungaji, naamini adui wa kazi ya Mungu iliyopo kwenye madhabahu yenu sasa imeondoka.
Amen.
Jitahidi sana kwa sasa kusimama na mme wako ambaye ni mchungaji, ili kazi ya Mungu mlioitiwa iweze kuonekana katikati ya wanadamu. Haleluya, haleluya. Pia amesema alisumbuliwa na maumivu ya mkono zaidi ya miezi miwili. Alinunua dawa lakini hakukuwa na matokeo. Hebu tuambie, ilikuwa kwaje huo mkono?
Huo mkono ulianza kuuma. Nikachukua dawa ya kuchua. Kila ninapochua unazidi kuuma sehemu nyingine. Kila ninapochua unazidi kuuma sehemu nyingine. Nikaenda kuchukua vidonge nikabadilisha. Nikawa na meza vidonge lakini maumivu yakaendelea kuwa makali. Alhamisi ndipo nikafika mahali hapa tena, nikafanyiwa maombi na nimepona mkono.
Haleluya, haleluya. Narudia tena, watu wa Mungu, nanielewa? Nasema sana kwa ajili ya mtumishi. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache.
Manake madhabahu nyingi, kazi za Mungu nyingi zinaharibiwa na madhabahu za koo tunazotoka. Mnanielewa watu wa Mungu? Nitasimama sana nasema tunahubiri kwenye kazi ya Mungu, tunatengeneza kazi ya nani? Manake huyu mama mchungaji ameletwa kwenye hii madhabahu kwa kusudi. Manake miungu ya ukoo kwake na mme wake ndiyo inaoua kazi ya Mungu ambao wameitiwa na Mungu. Miungu hii mizimu mnaoiona ni hatari sana hii. Wachungaji wengi mnaona, wamama wachungaji wengi sana wanakuwa hali ya ovyo hata kwa wachungaji ndani ya madhabahu yao, sio wao. Kuna adui, kuna mizimu ya wanakotoka inakuwa imewaingia, inakuwa ni chanzo cha kuua hatima na kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa tusipokuwa makini, kisa tunaogopa kwenda kwenye madhabahu fulani wanasema ni mtume, manake tumetekwa na zile fahamu za ile miungu. Watu wa Mungu, hata Elia mnaomsoma kwenye Biblia alifanya kazi ya Mungu kubwa, lakini mwisho wake, akina Daudi hawa, mwisho wao miungu iliingilia kati. Msifikiri kwa nini tumetumwa tunapiga kelele hapa. Miungu ni mibaya, mizimu ni mibaya, ni mibaya. Samani mama mchungaji, unaweza kufikiri labda nasema sana ukaona aibu. Ukiachia moyo wako ni kufunguliwa kwa madhabahu ya mme wako. Haleluya, haleluya. Naamini yeye anaendelea na kazi. Unataka kuniambia wewe ungeacha kusali kwenye ile madhabahu ya mme wako?
Hapana, nisingeacha kusali, ningeendelea.
Kwa kingeendelea nini?
Ingeendelea tu, ni maumivu.
Kwa hiyo sasa ni lango limefunguliwa. Wewe umekubali aibu katikati ya watu, lakini lengo ni moja, ili ile madhabahu ya wito mlioitiwa na Mungu ili ikawe hai kuanzia sasa. Nashukuru sana ninaposikia naye baba mchungaji alifika sehemu aliamua kukuruhusu. Manake kuna kitu cha matengenezo ambacho Mungu anaenda kukiachilia kikubwa kwenye madhabahu yenu. Haleluya. Watu wa Mungu, msicheze na mizimu yako tunazotoka kwa ajili ya kazi ya Mungu. Narudia tena, wachungaji wengi, wamama mchungaji wengi, kuna shida kwenye kazi za Mungu, sio wao. Sio wao. Sio wao. Kwa huu ni ufundisho, ni ushuhuda ambao Mungu ameutaka kwa kupitia mtumishi wa Mungu huyu. Naamini anaendelea kujijenga, atarejea kwenye madhabahu na mume wake. Kuna kitu kikubwa kinaenda kuonekana. Haleluya. Haleluya. Elena, unawaambia nini walioko mbele yako?
Abe, wasiwasikilize sana walimwengu, bali wamsikilize Mungu wa madhabahu hii.
Haleluya. Jirani, hebu sema nawe kidogo bwana, maana uinjilisti uliufanya.
Sana. Amin. Ni kweli nilikuwa namshauri tuje kwenye madhabahu kwa sababu kuna matatizo yalikuwa yanamtokea makubwa. Kwa hiyo alikuwa anaogopa. Alikuwa anasema watamcheka watu watumishi wanakuja kwenye madhabahu.
Hebu tulia wewe mwinjilisti wewe. Yaani alikuwa anapitia kipindi kigumu, matatizo ni mengi, lakini unapomshauri anasema watamcheka.
Ndio. Ndio. Watu.
Ikawaje?
Nikaendelea kumshauri vivyo, akasema sawa, nitaenda kujiandikisha. Kipindi kile cha kilikuwa na kujiandikisha 10,000.
Mbona miaka mingi sana?
Ndio. Sasa tukapatana tunakuja siku moja hivi. Nikakuta mwenzangu anakuja ananiambia mimi nimeumwa usiku, ela nimeenda kununua dawa. Ndio baadaye akatulia tena, ndio mwaka huu mwezi wa 5 akasema naomba nije, nikasema twende. Ndio akaja.
Ndio amefika kwenye hii madhabahu.
Ndio.
Amekombolewa, amefunguliwa, ameponywa.
Ndio.
Haleluya.